Jezi namba 8 Aucho. Kitu gani ambacho kinakuvutia kutoka kwa Aucho?
Daktari baba anatibu maradhi yote pale katikati. Anajua kupozi timu, anajua kuifanya timu ishambulie, anajua kukaba. Kwa hiyo anajua kuwatibu wote maradhi ya pale katikati. Kwa hiyo ndio maana nini maana ya Aucho.
Umeridhishwa na namna timu yako inavyocheza kuelekea mchezo wa ligi kuu dhidi ya Prisons?
Sana tu. Sana tu, na tuna hakika tunaenda kuchukua pointi 3 kabisa muhimu kule. Yaani haijalishi wale wa jela jela, tutacheza mpira wanavyotaka wao. Wakicheza mpira jela jela, sisi tunaenda kucheza nao vile vile, ila tuna uhakika tunaenda kuchukua pointi 3 muhimu.
Ushakutana na Aucho?
Sana. Mara nyingi tu.
Ngota utaona utanikubali, utanitafuta mwenyewe. Haya, kwa jina naitwa Eric Yanga, mtaalamu wa kuangalia mpira mzuri, na kutokana Yanga walivyocheza mpira mzuri kama hivi, sisi tunataka raha kama hii. Yanga wanacheza mpira mzuri safi, tumekubali wenyewe, kila kitu tumekubali. Makambo katupia tatu. Hasa wale ndugu zetu makolokocho, yani wanasumbua, goli na baba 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 goli. Wamekaa wale jamaa wamecheza mpira mzuri sana, lakini hawajapata bahati. Ni halali wale makolo wangetoka tu halali, lakini kwa kuwa bahati ya kwao wamepata bahati, wamefunga goli. Sisi watu wa Yanga kutokana tunacheza mpira mzuri, mwaka huu kombe tunalichukua kupitia pointi za nani? Za Makolo. Kwa sababu huu ni mwaka wa 4 Makolo mechi ya kwanza wanatoa sare kwenye ligi kuu, mechi ya pili tunawafungwa. Mwaka huu tumetoa sare mechi ya kwanza, mechi ya pili tunamshindilia pointi 4, Azam pointi 3. Bingwa anatutangaza Simba kwa pointi zake. Fiston Mayele tumemsimamisha, tuna kibarua tunaenda huko Sumbawanga kuchukua pointi zetu 3. Makambo naye anafanya vitu vizuri, yani ni shida. Yani Yanga ni pasi tu ta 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 ta. Yani hii ndio raha ya Yanga. Yani ukiangalia mpira wa Yanga magonjwa yote yanaondoka. Hapo unaponiona mimi naumwa malaria, nimepima dawa malaria. Yani nimemeza dawa jana, leo kasema hapana, naenda kuchangilia Yanga. Kama kufa nife na Yanga eh? Hizi miwani mawili inamaanisha kwamba sisi ndio wenye nchi, tumegombania uhuru kwenye nchi hii. Hata Nyerere analijua hilo. Wale makolo walikuwa wanaitwa Sunderland, timu ya Waarabu. Sasa sisi hatuwezi, yani Nyerere kapiga makelele, nyinyi makolo mnaitwa Sunderland. Sunderland, hebu badilisheni jina hilo, jina la wazungu. Mimi nawafukuza wazungu waje huko passport walipe hela hapa Tanzania. Nyinyi mnabeba oh makolo makolo. Sasa hivi wanajiita Simba Simba. Sasa mimi sielewi. Sisi ndio wenye nchi, tumerudi tunachukua makombe yetu mawili. Makombe yalienda kwa wakimbizi. Makombe yetu sisi tunachukua tunarudisha nyumbani kwa wananchi. Tunazunguka Dar es Salaam mzima, tunazunguka naye kama mwenge wa uhuru. Tunazunguka Dar es Salaam nzima mpaka nchi nzima Dar es Salaam, mikoa yote 32 tunazunguka naye kombe kuonekana sisi Yanga ndio tumegombania uhuru na mwenge tunazunguka naye na kombe letu.